Kuchangia chakula kwa sababu chakula kinaweza kumfanya mtu aweze kufikiri, uelewa darasani unakuwa ni mwingi. Mtu anaweza akawa amekula chakula, akiingia darasani anakuwa na uelewa mzuri. Hata mwalimu akimuuliza swali anajibu kwa haraka. Na mtu ambaye anakuwa hajala chakula, unaweza ukamuuliza swali akawa ni haelewi chochote. Hivyo mimi nashauri ni bora wazazi wachangie tu chakula, watoto wakawa wanakula shuleni kwa sababu ya kuboresha matokeo ya shule.
Tofauti kati ya mwanafunzi aliyekula chakula na mwanafunzi ambaye hajakula chakula. Mwanafunzi aliyekula chakula ana uwezo wa mwalimu pale anapofundisha anaweza kuelewa kiundani zaidi, ila mwanafunzi ambaye hajakula chakula hawezi kuelewa kiundani zaidi kwa sababu anakuwa anahisi njaa. Mimi naona wazazi wachangie watoto chakula waweze kula shuleni, kwa sababu wasipochangia chakula italeta shida ufaulu wa wanafunzi.
Wazazi tunawasisitiza sana watoe chakula shuleni kwa sababu wanafunzi wanaokula chakula kuna utofauti na wale ambao hawali chakula shuleni. Wanafunzi wanaokula chakula wanakuwa na uelewa mkubwa sana darasani kwa sababu chakula kinafanya kazi mwilini, na wale ambao hawajala chakula mashuleni nanilia uelewa wao unakuwa hafifu kwa sababu muda wote wanakuwa wanawaza njaa yao iliyopo tumboni. Yaani wanapata muda mwingine wanapata vidonda vya tumbo kwa sababu shuleni tunachelewa kutoka. Muda wa break ile kunakuwa hakuna vyakula hapa shuleni kwa sababu washagazuia vyakula shuleni hapa. Inatakiwa wazazi wajitahidi watutolee chakula mashuleni hapa ili tupate kula chakula ili tujenge na afya yetu.
Lengo letu tunataka watoto wote shuleni waweze kupata chakula, na sio sisi, ni kitaifa. Kitaifa, mwongozo wa kitaifa wa chakula shuleni unasema watoto wote wale chakula shuleni. Na chakula hiki manake wazazi pia wahusike katika kuhakikisha watoto wao wanapata chakula. Yaani tunashirikiana shule na wazazi. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa siku ya leo. Lakini kabla ya kuja hapa tumeshapitia shule za sekondari 6, shule za msingi 12, na tunaendelea na kampeni hii kuhakikisha kwamba kata zote tunapita kwa ajili ya kuhamasisha ulaji wa chakula shuleni. Na lengo letu kama nilivyosema ni kuhakikisha watoto wote wanapata chakula shuleni, asiwepo mmoja anakula na mwingine hali. Lakini pia lengo lingine ni kuondoa hali ya udumavu kwa taifa letu na hususan manispaa ya Sumbawanga, kwa sababu utafiti umefanyika katika manispaa yetu na kuonekana kwamba tuna udumavu kwa asilimia 49.8.
Sisi wazazi tuchangie chakula na sio kwamba kuwapa hela sijui shilingi 200, shilingi 300, anakula mua, anakula sijui vitu gani hivi havitoshi. Watoto wale shuleni. Na hicho kwa mfano shule yetu hii gharama debe moja kwa miezi 6 ni kiwango kidogo sana, au shilingi 15 kwa miezi 6 ni kiasi kidogo sana ambacho kila mzazi anaweza pale akamudu. Wapo watakaleta chakula kutoka nyumbani kwao waliolima, na wengine watachanga pesa ili zinunue chakula na vitu vingine vingine, kwa mfano vile kuni, mkaa na vitu gani, na wanafunzi wapate chakula shuleni. Maendeleo ya shule yatakuwa mazuri.
Sasa kama tunataka watoto wafaulu katika mazingira tunayotaka sisi, ni kwamba tuwatengenezee mfumo kuanzia nyumbani. Yaani mtoto kwenye system ya kujua ana mazingira yapi shuleni, kila kitu kiandaliwe. Usipomwandalia, ukimwandalia mtoto vitu nusu nusu, unamwasili kisaikolojia, kwa sababu akija shuleni anakuwa tofauti na wanafunzi wenzake. Mtoto shati limechanika au sweta limechanika, akiona wenzake wote wana masweta mapya, yeye la kwake limechanika, hujamwasili kisaikolojia huyo, umemwasili. Kwa hiyo pia unamfelisha wewe mzazi.
Tumekubaliana na wazazi pamoja na walezi, kuanzia sasa tuwe na michango mbalimbali itakayowawezesha wanafunzi wetu kupata chakula shuleni, na tukatoka na azimio mpaka tarehe 1 mwezi wa 3, wazazi wote pamoja na walezi walione jambo hili kwamba ni jambo la kwao. Lakini kubwa zaidi kwenye swala la udumavu na lishe, hayo ndio tumekubaliana watoto wetu wawe wanapata chakula kuanzia sasa, wapate chakula hapa shuleni, na sio madarasa yale ya mtihani, ni kwa madarasa yote, kwa maana kuanzia form 1 mpaka form 4. Tunayo matarajio ya kuziondoa zero zero kwa vidato vyote, kwa maana vile vidato vya mtihani, kwa maana form 2 na form 4.
Kiukweli tumepata changamoto kubwa na tumekuwa katika zile shule 10 duni na sisi tumo. Sasa tunatamani tutoke kwenye shule 10 duni twende kwenye shule 10 bora. Kwa hiyo wito wangu kwa wazazi pamoja na walezi, wajitahidi sana. Haya tuliyoyaweka hapa ni maazimio, na tusije tukaonekana sasa kama mwenyekiti wa kamati ya maendeleo pamoja na timu yangu kwamba labda tunawaonea. Hatuwaonei wazazi, tunajua hali zao, lakini jambo hili walipe kipaumbele, chakula shuleni.